Steven Mkomwa ni mkurugenzi mkuu wa Chemba sekta ya ujenzi na miundombinu ya Tanzania. Tulipata call ya emergency ya jengo hili ambalo limeweza kuanguka na kupitia E+ kwa maana Emergency Plus Medical Services ambayo ni kampuni ambayo inajishughulisha na kutoa msaada wa dharura wa ambulance. Tumeweza kufanya hizo coordination na mawasiliano, tumefika na ambulance kwa sasa. Eneo la tukio tayari kuna ambulances kadhaa ambazo zipo kwa kupitia E+ pia ambaye ni mwanachama wetu wa the Chamber of Construction and Infrastructure of Tanzania, tumeweza kuja na ambulance pamoja na wauguzi, na kwa sasa hali iliyopo eneo la dharura, jitihada za uokozi zikiwa zinaendelea, tunaambiwa kwamba sasa tusubiri tuweze kuona kadiri ambavyo tutakuwa tukifanya uokozi, tutakuwa tukiweza kubeba majeruhi kwa ajili ya kuwapeleka kupata huduma za kitabibu zaidi. Kwa hivyo E+ wako hapa kuweza kufanya uokozi, na tuwaombe wadau wengine wa sekta hii ya huduma za dharura waweze kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya savings ya watu ambao wako chini.
Mkono nani hapo juu?
Kwa sasa zoezi la uokozi bado linaendelea. Kwa hiyo kadiri ambavyo tutakuwa tukipata uhitaji, tutaendelea kuleta ambulances zaidi. Kwa hivyo kwa sababu ya msongamano, kwa sasa tuna ambulances chache ambazo ziko hapa kwa ajili ya zoezi la uokozi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya uokozi kadiri tutakapokuwa tunaendelea kupata majeruhi na kuweza kupata uhitaji wa ambulance.
Sawa, toka mlipofika mpaka hivi sasa mmeweza kuokoa majeruhi wangapi?
Kwa sasa bado hatujafanya uokozi huo kwa sababu bado zoezi linaendelea. Kama ambavyo unaweza kuona ambulance zote zimepaki huku kando ya tepu nyekundu. Kwa hivyo kilichopo ni kwamba ambulance ziko hapa za makampuni ya E+ pamoja na mengine kwa ajili ya kuweza kufanya uokozi. Kwa hivyo kadiri tunavyopata uhitaji tutakuwa tukiendeleza kuleta ambulance nyingine zaidi, kwa sababu ziko nyingi zimepaki ambazo bado hazijapata majeruhi wa kuwabeba, kwa sababu zoezi linaendelea. Kwa hivyo tunatoa wito kwa ambulances nyingine ambazo pia zipo, pengine waweze kuja hapa eneo la tukio tuweze kushirikiana. Lakini na pia sisi kama E+ tutaendeleza pia kuleta.